Maelfu ya watu wameshiriki katika mazishi ya msanii wa filamu Juma Sadik Kilowoko maarufu kama Sajuki yaliyofanyika leo mchana kwenye makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Dua na shughuli nyingine za mazishi zilizohudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali zilianza leo asubuhi nyumbani kwa marehemu Sajuki eneo la Tabata Bima jijini Dar es Salaam. Majonzi na vilio vilitawala katika maziko hayo msanii huyo aliyefariki juzi asubuhi katika hospitali ya taifa Muhimbili baada ya kuugua kwa muda mrefu. Sajuki aliyezaliwa mwaka 1986 huko Songea Ruvuma, ameacha mjane wa Stara Juma na mtoto mmoja. Buriani ya kuonana Juma Sadiki Kilowoko, Mungu akulaze mahali pema peponi. Amin.
Stella, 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 boom, boom, bam.
Msanii wa michano kutoka nchini Kenya STL ameendelea kung'ara zaidi na zaidi, na safari hii pia amepata shavu jingine la kufanya show ya utangulizi kabla ya kupanda jukwani kwa msanii Trey Songz siku ya kesho katika onyesho lake kubwa huko Oslo. STL atashare jukwaa moja na mwanamuziki huyo wa kimataifa akiwa kama msanii mmoja na wa pekee kutoka huko ughaibuni ambaye atafanya yake katika jukwaa hilo akitanguliwa na ma DJ kadhaa ambao wataonyesha maujuzi yao katika kuchanganya muziki. Trey Songz kwa sasa yupo katika ziara yake huko Ulaya, anatarajiwa kupiga show katika miji mikubwa ya Leeds, Birmingham, London, Stockholm, Ramoville pamoja na Paris.
Brush. I'm about to dive in. Baby girl, hold your breath. We about to get so wet. Swimming in your body, let me dive in. You know.
Safari ya mwanadada Bad Black huko Dubai ilikuwa na lengo kubwa la kufuata wataalamu wa kurekebisha sehemu za miili ili wamsaidie kurudisha matiti yake katika hali ya kawaida. Imekuwa ni ya mafanikio baada ya zoezi hili kufanikiwa, ambapo kwa sasa yupo katika hatua za awali za kupona. Mwanadada huyu ameweka ujumbe katika mtandao kusema wazi kuwa sasa matibabu yake yamekamilika, lakini kinachomuuma ni suala la yeye kuripoti kortini kila baada ya wiki mbili kutokana na ukweli kwamba bado anakabiliwa na zoezi la kutumikia kifungo chake cha miaka 4 baada ya kupona kabisa. Bad Black katika kipindi cha nyuma alifanya operation ya kuongeza matiti yake ili aonekane katika mvuto ambao aliupenda yeye, kitu ambacho kilianza kumletea matatizo hivi karibuni akiwa gerezani na kumlazimu kutibiwa ili kurudisha uasili wake.
Hit the lights, let the music move you.
Kwa wale ambao wanaguswa sana na mapenzi ya bibie Selena Gomez na Justin Bieber, habari ambazo sio nzuri sana kwao zinaweka wazi kuwa katika kipindi cha kumalizia mwaka 2012 na kuanza mwaka mpya, wawili hawa wamekuwa wakibadilikiana mara kwa mara, ambapo sasa wameamua tena kukaa mbali mbali na huenda huu ukawa ndio mwisho wa mapenzi yao. Chanzo cha karibu kabisa cha mastaa hawa kimeweka wazi kuwa Selena ndio amekuwa akileta shida kwa kutumia muda mrefu akifanya mambo yake na kwenda sehemu za kujirusha akiwa kivyake, kitu ambacho kimekuwa kikimuudhi sana Bieber. Chanzo hiki kimeongeza kuwa ingawa uhusiano wa Bieber na Selena upo katika ICU kwa sasa, bado kuna uwezekano wa kusuluhisha na kurudiana tena, kwani wamekwisha gombana na kupatana tena kwa mara kadhaa.
While the good life passes by.
Kila siku naimba, unanifanya naimba, nasema no woman no cry. E bwana, anaitwa PhD Hemedi the Handsome Boy. Unatazama E-Newz ya East Africa TV Channel 5. Hala.
Friday is here once again. It's a happy day, peoples. Burudani ni sehemu ya maisha na E-Newz tupo hapa kusisitiza na kuonyesha hili moja kwa moja kwa wakati wetu wa leo. Anaanza huyu hapa, anasema mimi ni A Kimario, hi EATV, nawatakia heri ya mwaka mpya familia yangu, wazazi wangu wote wakiwa Rombo, wafanyakazi wenzangu H&W Rombo, pamoja na ndugu jamaa na marafiki wote. Kuna salamu nzito hapa za kutoka kwa mshikaji, anasema happy new year, tunamshukuru Mungu tupo hai mpaka sasa katika mfumo wa digital mwaka huu 2013. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, amen. Musa Sikawa wa Patandi Arusha, ujumbe wake unasema hili ndilo tinga namba 1 kwa vijana, big up. Siku Linus Mbuya na Masela wote wa kitaa. Hala, hey EATV, happy new year. Nawapa gwara za nguvu ndugu na jamaa wote kwa kuuona mwaka mpya 2013. One love, peace na upendo. Naitwa V Skills wa Tamaduni Music, gwara kwa Duke Touches. Charles Ngalo anasema hala 5. Anamalizia mshikaji hapa na ujumbe mrefu kabisa. What's up East Africa? My name is Huzaif Athuman from the Lake Zone, a student of Kisimiri High School. Shout out to my dear sister Munira Murshin, my lovely mom Mkambula Herga Semsambia, Mr. Kisongo, Gisinyau Mlimbira, Shibuson na all and all my friends all over Tanzania. Ya kama ilivyo utaratibu ni ule ule, unaambatanisha picha yako katika email na kutuma kwenda enews@eatv.tv. Unaweza kufanya hivyo hivyo kwa video safi kabisa na fupi ya tukio lolote la burudani, tutumie na uwe sehemu ya familia kubwa ya burudani E-Newz Hala 5. Asante kwa kutumia muda wako kutazama. Endelea kuicheck EATV. Mimi ni Margaret Richard. Keep it 5. Tazama 5 video ya Ijumaa ya leo. Hala.
Hi, ni E-Newz, naitwa Gonzalez Messi, natoka pande za Mikocheni A. Natuma salamu kwa mke wangu Esteban Taleo, kwa mwanangu Matthew, mama yangu yuko Bukoba huko. Na hapa hi wote wa Channel 5, hi bye.
E-Newz.